Wakina nani hao? Wakina nani hao? Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Tumbo la sikia, tumbo la sikia. Singida lete letera. Singida lete letera. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Wakina nani hao? Wakina nani tena? Ewana, ili hapa tunasema ni trailer. Mziki unaenda kukutia pale uwanjani. Hapa ni mwanzo tu. Hapa ni vibe, ni kuparua tu.
Mnaparua parua.
Yaani sisi kazi yetu ni kuparua. Ukiambia mabingwa Afrika Mashariki na Kati ndio Singida Black Stars. Kombe la Kagame tumelichukulia Dar es Salaam, afu tumelirudisha Kigali, afu tunarudi nalo, tunatamba nalo, tunarudi nalo Tanzania.
Kama mmewaletea wapiga nalo picha.
Tumepiga nao, wapige picha tu. Tuambie bwana, piganeni picha, mliangalie kwa picha, afu mtuachie kombe letu turudi letu Tanzania bwana. Hatari.
Wana Singida Black Stars mmekuwa mna vibe kubwa sana. Matumaini yakoje kuelekea mchezo?
Bwana, matumaini tuliona sisi, kwanza kikosi kiko vizuri, wachezaji wana morali wa kutosha. Kwanza wamesema hivi, tumetumwa na taifa, hawajatumwa na mkoa wa Singida, wametumwa na nchi nzima. Kwa hiyo wao wamesema hivi, kazi yetu ni kwenda kuwakilisha Tanzania, alafu baada ya Tanzania ndio wanakuja Singidani sasa. Bwana Sasa tunapata raha sisi wa Singida, tuna timu yetu bora. Hakika ukimwangalia Ucho pale unamweka Chama na Damaro, upande wa kulia huko unakutana na Ndekofi. Jamani, anasema yeye haja kucheka Tanzania, amekuja kufanya kazi moja hiyo. Bwana we, hajaja kutangaza injili wala ibada yoyote hapa, amekuja kufanya kazi, kaitwa na Watanzania, hasa Singida Black Stars.
Aucho hajaja kufanya nini?
Singida Black Stars mpango wao wamesema kama kombe ameanzisha Kagame, mengine yanashindikana nini? Yanashindikana nini? Kwa sisi tu Watanzania, na anasema hivi, Watanzania mlioko Kigali, sisi Watanzania wenzenu tumeshatia timu, tuko hapa Kigali. Kesho naomba tujumuike pamoja, mje mtoe vibe, alafu muione timu yenu, mabingwa wapya wa Afrika Mashariki na Kati wametoa Kigali, wametoka Dar es Salaam, wametoka Singida mpaka wakatua Kigali. Sasa wewe ulioko Kigali unashindwaje kuja kuungana pamoja na Watanzania wenzako? E bwana, naomba ni karibuni sana, tuje tujumuike pamoja.
Baada ya kutua tu hapa Rwanda, umeonaje mazingira?
E bwana, mazingira nimeona ni mazuri kwa kweli, ni wasifu, wana usafi uko vizuri, na sisi lakini kila tukipita sehemu wakisimama wanasema tunaomba tuwasalimieni, maana timu yenu ni hatari sana.
Acha bana.
Ah, hatari.
Ndio walivyokuwa wanasema.
Yaani tulikuwa tukisimama sikia Chama yuko hapa, tukamwambia yuko hapa, tunamshusha pap, wanamwangalia wasema baba tuko pamoja na nyinyi. Kumbe ni kweli, tulijua magazeti.
Wakaona kwamba kweli Chama yupo. Mbona hajamuona?
Chama yupo. Ah!
Amekaa.
Bwana, unataja kumpeleka pelekaje mtu haraka? Yule ni mtu mkubwa. Yule ni mtu mkubwa, yani sana kuambiwa rais, wanatanguza kwa chambo kwanza, alafu mwisho wa siku ndo anakuja kumalizia rais mwenyewe.
Mipango inakuwaje nyavuni pale sasa kesho?
Nyavuni kesho, kama Watanzania sisi tunazungumza bwana, wao kuanzia 3, 4, 5 sio shida zetu. Ah, unamkabaje Chama pale? Kuna Damaro akikaa pale katikati, kuna Kayeke huku nyuma, ukiweka kuna Balanda Kefu. Wanakuambia wao tumekuja Tanzania kufanya kazi, hatujaja kwa Tanzania kuwatazama watu. Kama watu hata nchini kwao wapo, kwa hiyo hapa wao wamekuja kufanya kazi, na kazi wanalipwa mshahara kwa sababu ya hiyo kazi.
Acha bana.
Ah, unakuja kufanyaje kazi bila mshahara?
Ah, lazima
Lazima uonyeshe kazi yako alafu ndio upewe mshahara. Kama una juhudi za kazi, nani atakulipa? Wewe mwenyewe mama umetoka mbali, umetoka hapa kwa sababu unajua kufanya kazi yako, umeaminiwa, umeletwa hapa. Kwa hiyo na wale tulioamini tumewaleta hapa, na sisi wa Tanzania wote tuliotoka hapa tumekuja Rwanda, tumekuja kwa sababu tuna imani na klabu yetu na tunaenda kufanya kazi ipasavyo.
Bwana, inakuwaje?